Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha hapa pamoja. Ni kwa uweza wake na sio kwa uweza wetu, kwa sababu wengine saizi wako hospitali, wengine wamepoteza maisha, lakini si kwamba sisi ni wabora na wakamilifu zaidi ya wale, ila ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumekutana hapa. Mimi kwa majina naitwa Kiza Hussein Mayeye. Kigoma wananiita Chambo, kipenzi cha wana Kigoma Kaskazini. Leo siko Kigoma, niko na Kinondoni, lakini kina mama wa Kigoma Kaskazini wanasema kina mama mbele kwa mbele, hakuna kurudi nyuma. Haki. Ndugu zangu, tumekutana hapa leo, ni siku ya mwanamke duniani. Siku hii ya mwanamke duniani, yawezekana tunacheza hapa, tunashangilia, lakini hatujui chanzo chake ni nini. Nitasema kwa ufupi kwa nini siku ya mwanamke duniani. Siku ya mwanamke duniani ilianza mwaka 1908 katika vuguvugu la wanawake katika jiji la New York City, Marekani, wakiongozwa na mwanamama anaitwa Clara, wakipigania haki za wanawake, kuongezwa mishahara, kupata muda wa kupumzika katika kufanya kazi, lakini wakipigania haki ya mwanamke kupiga kura katika jiji la Marekani. Kwa hiyo leo tunashangilia hapa siku ya mwanamke duniani, lakini sisi kama wanawake lazima tujue ni kwa nini tunapigania siku ya mwanamke duniani. Siku zote ni siku za mwanamke, lakini imechaguliwa tarehe 8 mwezi wa 3 kuifanya kama siku ya mwanamke duniani. Lengo ni kuwaunganisha wanawake pamoja, wazungumze changamoto zao, lakini tuonyeshe changamoto za mwanamke katika jamii. Haki. Kina mama mpo? Wote tunajua nguvu ya mama katika jamii, uongo? Mama amepewa daraja kubwa kwanza na Mwenyezi Mungu. Mama ni mzazi, mama ni mlezi, mama ni kiongozi, lakini nyumba kama haina mama, hiyo sio nyumba bado. Na ukitaka kujua nguvu ya mama, safiri, muache baba na watoto miezi 6. Ukirudi lazima utaona nyumba yako ina tofauti na ulivyoiacha. Huyo ndiyo mama. Unaweza ukarudi ukaikuta nyumba ni chafu, lakini unaweza ukarudi ukakuta watoto hata nguo zao hazijafuliwa inavyopaswa. Mama ni mwangalizi wa familia. Mama ni kiongozi, hata kama hajasoma, hajafika hata shule, lakini mama ni kiongozi. Mwenyezi Mungu amempa daraja mama kuwa kiongozi toka amefika duniani. Kwa hiyo kina mama leo tumekutana, lakini katika kukutana sisi kama kina mama ni lazima tuzungumzie changamoto tulizonazo kama wanawake. Na tumekutana kina mama, ni lazima tuiambie serikali kina mama tuna changamoto gani. Siku ya mama, siku ya mwanamke, tarehe 8 mwezi wa 3, ni lazima tuonyeshe kupinga vita, kupiga vita unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake katika jamii zetu. Haki. Nyote kina mama ni mashahidi. Kuna vitendo vingi sana vinaendelea katika jamii zetu vya kuwanyanyasa wanawake. Tunaona wanawake wanapigwa, tunaona wanawake wanadhalilishwa, tunaona wanawake wengine mpaka wanauawa. Kwa hiyo tunapokutana siku kama ya leo, ni lazima tupaze sauti kukemea vitendo vyote vya unyanyasaji kwa mwanamke. Kuna ile historia ya Kigamboni, baba akampiga mama hata kama alimkuta na kosa gani, lakini mama yule hakustahili adhabu aliyopewa na mume wake, kuchomwa na gunia la mkaa mpaka likaisha. Ni unyama na ukatili ambao lazima kama wanawake wa CUF tupige vita unyanyasaji wa kijinsia. Lakini yako matukio mengi yanatokea katika jamii zetu. Mama anapigwa mpaka anakatwa mkono, mama anapigwa mpaka anauawa. Vyote hivi Ni unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake ambao hatupaswi kunyamaza kama wanawake. Lazima tupige kelele, tuiambie serikali tunataka haki sawa, tunataka unyanyasaji wa kijinsia utokomezwe kabisa. Kina mama mpo?
Tupo.
Kina mama ngangari? Tunaweza hatuwezi?
Tunaweza.
Lakini leo tunapokutana kama wanawake, kama kina mama, ni lazima tuambiane. Tumekutana kama vyama vya siasa. Leo tumekutana hapa kama CUF, lakini na wengine huko wana shughuli zao, vyama vingine wakifanya. Ni lazima kina mama wa CUF tuiambie serikali kwamba wanawake tunataka 50 kwa 50, tunataka haki sawa. Tunaposema tunataka haki sawa, sio kwamba tunataka tuwadharau wanaume. Wanaume watabaki ni wame zetu, watabaki ni baba zetu, heshima itabaki ni pale pale, lakini mwanamke ni lazima ashirikishwe katika ngazi ya maamuzi kama kiongozi. Wanawake tunaweza. Wanawake tunaweza kwa sababu leo tunaonesha mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaonyesha ulimwengu kwamba hakuna kama mama, wanawake wanaweza kuongoza pia. Leo mama ameruhusu mikutano ya hadhara, lakini wako wanaume walioshindwa kustahimili maneno ya wapinzani wakafunga mikutano na wakabaka demokrasia. Lakini mama ameachia demokrasia, mama ameruhusu mikutano na leo yuko Moshi na Chadema akizungumza nao. Huyo ndiye mama ameonyesha demokrasia ya kweli, wanawake wanaweza. Kwa hiyo kina mama tumekutana hapa, lazima tukumbushane, lazima tuambizane. Lakini nikianza na swala la siasa, kina mama wenzangu, wakati tunagombana, tunapigania, tunasema tunahitaji 50 kwa 50, lakini na sisi kama kina mama tuonyeshe uwezo wa hiyo 50 ambayo tunaitaka. Katika siasa usiseme mimi nataka 50 kwa 50, lakini ikifika wakati wa kugombana jimbo unasema a, jimbo na waachia wanaume. Kama wanaume wameweza, wewe ushindwe una nini? Kama wao wameweza, na sisi tunaweza. Kama wanaume wanaweza kuwa wabunge wa majimbo wakaongoza, na sisi tunaweza tukawa wabunge wa majimbo tukaongoza. Na mifano mizuri ya wanawake walioongoza majimbo wakafanya mizuri ipo. Hata ndani ya chama cha CUF tunaye mwanamama Magdalena Sakaya, amefanya vizuri katika jimbo la Kaliua. Kwa hiyo mimi niwaombe sana kina mama, wakati tunasema tunaiambia serikali tunahitaji haki sawa kwa wote, tunahitaji 50 kwa 50, lakini sisi ni lazima tuonyeshe utayari, lazima tuonyeshe kwamba ni kweli hiyo 50 kwa 50 tunaitaka na tunaiweza. Kama nilivyosema mwanzo, mama ni kiongozi, mama ni mlezi. Ukimpa mama jambo lake lazima atalifanikisha, kwa sababu kwanza ni waaminifu na wakweli. Uongo? Kina mama ni wakweli sana, kina mama ni waaminifu sana, kina mama ni waadilifu sana. Lakini katika siasa, niongelee katika siasa, wanawake sisi kama wanawake tuna jukumu la kuisaidia taasisi. Leo chama cha CUF wakiwa wanaume watupu, siamini kama kuna chochote kinaweza kufanyika. Uongo kweli? Kwa hiyo sisi kama wanawake wa CUF tuna jukumu la kukisaidia chama chetu kusonga mbele na kusimama imara. Lakini hatuwezi kusonga mbele, hatuwezi kusimama imara kama hatutakuwa na ushirikiano, kama hatutakuwa na upendo sisi wanawake kwa wanawake. Kuna kauli moja huwa wanasema, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Mimi sikubaliani nayo. Kwa nini adui wa mwanamke awe mwanamke mwenzie? Adui wa mwanamke ni mwanaume na rafiki wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Haki. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wanawake wa CUF, tushikamane, Tushirikiane, tupendane, na ukimuona mwanamke mwenzio ana jambo analiweza wewe huliwezi, usisite kumfata. Mfate, mueleze, tusaidiane. Lakini sisi wanawake, wanaume wamekuwa wakitumia huu msemo na sisi ndio tunaoendekeza. Uongo kweli? Unakuta mwanamke, unaelewa udhaifu wa mwanamke mwenzio, badala ya kumstiri wewe ndio utapita kila mtaa kwenda kumnanga na kumsema. Na ndio maana wanaume wanasema wanawake hampendani. Sio kweli. Sio kwamba wanawake hawapendani. Haki! Wanawake tunapendana. Na rafiki wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Tushikamane, tushirikiane, tusaidiane. Na wewe ambaye kama kwenye chama una uwezo, una mawazo mbadala wa jambo, usiache kuwasaidia wanawake wenzako na wao wakafika juu na hata kukuzidi. Kama kuna vitu mama atauthibitishia ulimwengu kuonyesha nguvu ya mwanamke na hiki tunachosherehekea leo, tunaomba asiondoke awe ametuachia katiba mpya na tume huru. Nyote mnajua 2020 ubakaji wa demokrasia. Mtu umeshinda anatangaza aliyeshindwa.
Naam. Hivyo hivyo.
Haki yako anapewa aliyeshindwa. Wewe uliyekesha usiku na kupambana unaambiwa umeshindwa. Lakini nyote mnajua tusingeweza kukaa hapa, tayari defender na marungu na bastola na kila kitu zingekuwa hapa zimeshafika. Lakini leo mama ametupa uhuru, tunazungumza wanawake, mikutano ya hadhara tunafanya kwa kujiachia. Mama, Mungu akubariki na akupe maisha marefu, lakini tunahitaji katiba mpya, tunahitaji tume huru ili tusirudi tulikotoka katika ubakaji wa demokrasia.
Sote tunakubaliana mwanamke ndiyo kila kitu. Mwanamke ndiyo mlezi, mwanamke ndiyo maendeleo, mwanamke ndiyo siasa. Kwa hivyo kuweza kuadhimisha siku ya mwanamke duniani ni siku ambayo mmefanya jambo jema, lakini pia mimi kama mwenyekiti wenu niko pamoja nanyi katika jambo kama hili kwa kuweza kutumia fursa hii ya kuweza kuwatambulisha wanajamii kutambua thamani ya mwanamke. Kwa hivyo jukumu langu kwa siku ya leo ni kuwafungulia kikao chenu, na baada ya kuweza kuwafungulia kikao chenu, nadhani programu zenu zitakuwa zikiendelea kama ambavyo mlivyokuwa mmezipanga. Lakini muhimu kwetu kufahamu thamani ya mwanamke popote duniani imetambuliwa hata katika vitabu vya Mungu kwa dini zote. Mwanamke ndiyo sehemu ya jamii. Jamii leo inaweza kustaarabika kwa malezi ambayo tumeyapokea kutoka kwa mwanamke, kwa maana ya mama. Mama akichoka katika ulezi, natarajia kwamba mtoto atakuwa mtukutu na atashindikana katika ulezi wake. Lakini hata kwenye siasa, mama akishika hatamu, basi bila shaka siasa zitakwenda kama zinavyotarajiwa. Kwa hivyo tumthamini mwanamke, tumuenzi mwanamke, tumpe heshima mwanamke katika kutambua siku ya mwanamke duniani.
Hiyo hiyo, twende. Wewe kucheka, tulia tu. Bwana ndio. Wewe kuweka wewe. Sikia hiyo wewe.